Leo bwana, trending story yetu inamhusu mrembo ambaye anawakilisha nchini ya Tanzania huko Poland kwenye mashindano ya Miss Supranational ambayo ni Trecy Nabukera ambaye alifanikiwa kwenda kule kwenye mashindano ambayo tayari yanafanyika mpaka sasa, lakini pia fainali zake zinafanyika mwishoni mwa mwezi huu. Lakini leo tunamwongelea kwa sababu ameingia nafasi ya 7, yupo kwenye top 7 ya Super Chat. Ni kinyang'anyiro ambacho ni kikubwa kule kwao na vote ili uweze kuingia kwenye hicho kinyang'anyiro au kuingia kwenye top 5 au top 7 kama Trecy Nabukera ni lazima uvotiwe. Kwa mtu ambaye hujamvotia na ni Mtanzania na anamfuatilia, ni vizuri ukaenda kwenye page yake kupata instructions zote za kumvotia ili sisi Watanzania tupate nafasi nzuri kwenye mashindano hayo ya Miss Supra huko Poland. Ukiachana na hiyo, tuna story ya pili pia ambayo iko domestically. Miss Universe Tanzania walitangaza usahili wa washiriki wapya wa mwaka huu na warembo walijitokeza kwa kweli, bado wanajitokeza na wanaendelea kujitokeza kwa sababu bado haujafungwa. Lakini pia ukiachana na hivyo, tumesikia tetesi na tumeona baadhi ya wamepostiwa washiriki ambao wanarudi ambao wa Kongo walishawahi kufanya vizuri sana kwenye mashindano ya urembo hapa nchini Tanzania, akiwemo Sandra Lorin ambaye yeye huyu ni Miss Tanzania second runner up, yani Miss Tanzania mshindi wa tatu 2018, anarudi Miss Universe kutafuta kinyang'anyiro chake naye apate nafasi ya kwenda kuwakilisha Tanzania huko duniani. Lakini ukiachana naye tunaye Elizabeth Makuni ambaye huyu pia ni Miss Tanzania 2018 ambaye pia alituwakilisha Miss World 2018. So hawa ni baadhi ya watu ambao tumewasikia na tumesikia tetesi kwamba wanarudi, lakini pia mmoja tumeona ameachia video kujiintroduce kwamba anarudi. So yes, tunatarajia kutegemea washiriki wengine wengi ambao wanashindana kwenye Miss Universe Tanzania mwaka huu. Yes, so tungependa kuendelea waendelee kutuonyesha wanasichana waendelee kuonyesha ule wito na waendelee ku show up for their dreams because anything is very possible. So tunaenda kutake a short break because when you're back, leo tuko na coach wa runway kwenye upande wa model na wa Miss, na huyu coach bana ni Mnigeria, sio Mtanzania. Yuko hapa kwa ajili ya kutrain warembo wa Miss Grand, kati ya moja ya warembo wa Miss Grand. Nataka tupige naye story mbili tatu kwa sababu hatupatagi na nafasi za kuongea na coaches wanaofundisha warembo au mamodels kutembea. So leo tuko naye na atakuja hapa atatuelezea experience yake na vitu vyake ambavyo anatumia ili kufanya mrembo aweze kutoka kwenye 0 to 100 real quick. So yes, tunaenda kupata short break, lakini tukirudi tunaenda kwenye interview. So mwambie rafiki yako asiondoke because this is the right time ambapo watu tunaisubiri kwa sababu tunajifunza mambo mengi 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 sana kuhusu fashion pamoja na mitindo na kaumbea kwa mbali. So.